Afu jamaa bora nini wewe?
Oh, anita mimi bora. Mimi bora.
Wewe mfuate yule.
Vipi? Na wewe umemkosa?
Amenipotea.
Sasa itakuwaje?
Na yule ndo ameona kila kitu tulichokifanya pale.
Ila sikiliza. Mimi naamini tukiulizia tunaweza tukajua anapokaa. Na mimi tutampata tu.
Hilo wazo.
Au vipi?
Tunyoshe hivi. Baridi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Samahani. Wewe ni Adela?
Ndio mimi, kuna shida gani?
Naitwa Tona.
Naitwa Fisi Kieleni.
Sawa, karibuni.
Asante. Samahani, kuna dada mmoja tunamuulizia msajili laini. Ni mfupi hivi mnavu, ana mwili kidogo.
Bila shaka ni Ngole.
Ya, ni yeye. Tulikuwa tunamuulizia.
Ngole hayupo na kwenye simu yake hapatikani. Vipi, labda mmejaribu kufanya naye mawasiliano yoyote?
Hapana, tujampigia kwa sababu alinielekeza hapa na ndio maana nimefika. Kuna laini alinisajilia, lakini upande wa pesa bado hajakaa sawa, na ndio maana nimekuja leo. Unaweza kutugia namba yake?
Bila shaka.
Asante.
Sawa, karibuni.
Ah, asante.
Mimi muuza line, mimi muuza line, pesa itakupoteza.
Morris.
Kaka, unaenda wapi?
Morris, mimi kuna sehemu naenda na chocolate nimekuachia pale ndani mezani kwangu, sawa eh? Ila nikirudi nakuja kukagua madaftari hayo. Sawa eh?
Mmefikia wapi?
Tumepoteza.
Kwa mnamaanisha mtaenda jela nyinyi au mimi?
Tunaomba nafasi ya mwisho bosi wangu, tutamleta.
Nafasi ya mwisho?
Ya, tunaomba tupatie nafasi ya mwisho. Mimi naamini kwa hii awamu ya pili hatutakuangusha.
Nawapa nafasi ya mwisho, na imani kesho nitapata majibu.
Hapo hapo ulipo usitoke Ngole. Nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi. Nakuja ndugu yangu sasa hivi. Usitoke.
Adela, afadhali rafiki yangu umekuja.
Ngole, una shida gani wewe? Na mbona uko sehemu hii ambayo umejificha pachafu paeleweki? Una nini?
Ule muda wakati tumeachana pale nikaenda kazini. Wakati napita kuna mkaka aliniita kwa ajili ya kumsajilia laini. Ila alivyonipa simu yake, simu yangu ikaita, bibi alinipigia. Nikaona sio vizuri kama mteja wangu atasikia mazungumzo yangu na bibi. Kwa hiyo nikatoka pembeni kidogo kwa ajili ya kuongea naye. Walikuja wakaka wawili. Wakawa kama wanabishana naye hivi. Sijajua wanabishana nini. Ila kipindi ambacho mimi nakuja kugeuka ili nirudi, nakuta washamchoma kisu.
Mungu wangu, wewe Ngole wewe. Kwa hiyo ukafanyaje?
Wamemuua. Walivyoniona wakasema mkamateni huyo. Ndio mimi nikaanza kukimbia. Nimekimbia sana Adela, nimekimbia sana. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kuwapoteza. Lakini wakati nafika nyumbani kwako nimekuta tena unaongea nao. Sijajua walifuata nini pale.
Nyumbani kwangu. Hao vijana wakoje?
Wakaka wawili, huyu mmoja mwembamba, mweusi ana vidredi. Huyu mwingine ni kama mweupe, kavaa singlet ya njano.
Sasa nimekumbuka. Kuna wakaka wawili walikuja leo nyumbani. Wakawa nakuulizia, wanasema kwamba uliwasajilia line lakini kwenye upande wa pesa hukumaliza kuwasajilia.
Sijawasajilia laini mimi. Wamemuua mwenzao.
Ngole. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Adela, naomba niende kwa bibi nikapumzike. Kama mambo yatatulia mimi nitarudi.
Kwa upande wangu siliafiki hilo. Maana ukienda kwa bibi utamsababishia matatizo. Kwa nini usiende polisi wewe?
Polisi?
Ndio.
Hapana Adela, mimi naogopa. Polisi naenda kuongea nini? Nitasema nini ili wanielewe?
Sawa rafiki yangu Ngole. Kwa sasa hivi najua wewe huwezi kuamua chochote hapo ulipo. Akili yako ishavurugika. Sasa ngoja mimi nikachukua kuchukulia nguo nyumbani ili uje ubadilishe utoke kwenye huo muonekano, sawa?
Sawa Adela.
Ila ninachokuomba usitoke hapa. Ukae hapa hapa nikukute, sawa?
Nakuamini.
Kwa makini. Haya poa. Sasa hivi.
Ngole, shika nguo ubadilishe.
Sawa, shika.
Changamka. Na hii simu ya nani?
Ndio yule mteja.
Sasa Ngole jamani, mpaka sasa bado umebaki nao kweli jamani?
Sasa mimi nifanyeje Adela?
Ngole itupe.
Niitupe?
Ndio, ukianza kufuatiliwa je? Na kama wameshajua kama ule mtu amekufa na mwenye simu ni yeye, wewe uko nao mpaka sasa hivi unategemea nini? Wakitrack hii simu. Usio ukatuweka pabaya wote. Bora uitupe hii simu. Ah, ni majanga unajua. Rudisha nguo kwanza. Sasa unaelekea wapi sasa hizi?
Mimi naenda tu kwa bibi Adela kwa kweli.
Kwa bibi usiende. Mimi nina wazo. Kwa nini usiende kwa Black?
Adela, wewe kunishauri mimi nirudi kwa Black?
Ndiyo.
Yaani baada ya vitimbwi vyote unanishauri nirudi kwa Black? Siwezi kurudi kwa Black.
Ngole, ni vyema urudi kwa Black. Kipindi hiki ambacho unajua tumekaa kwa matatizo. Mimi nitakuwa nakuja huko kukupa taarifa zote zinazoendelea.
Lakini kwa nini kwa Black si kwa mtu mwingine?
Kipenzi, nisikilize. Usijali masuala ya mapenzi wala masuala ya zamani. Wewe rudi ukajiweke kwanza pale utulie. Ila ninachokuomba usimwambie chochote. Mimi nitakuwa nakusanya taarifa zote na kuletea. Ili kipindi uko kwake tujue nini tunafanya.
Yaani hata niona hata sina msimamo. Narudi tena wakati nishaondoka na tushatoleana maneno kibao kweli.
Sasa unadhani tutafanyaje? Na yeye ndio mtu pekee wa kutusaidia sisi. Nenda huko rafiki yangu. Ni kwa muda tu.
Sawa.
Alafu mimi naomba ubadilishe na muonekano wako wa nywele.
Unamaanisha nifumue?
Ndiyo, fumua.
Sawa, tufumue.
Bali
Salama.
Kwa majina naitwa Afande Mkundaba, wengine wanapenda kuniita Afande Mnoko. Bila shaka utakuwa unamfahamu huyo, na katika uchunguzi wetu tumechunguza kuwa huyo ni rafiki yako. Huyo ana kesi ya mauaji. Hivyo basi unaweza kuniambia yupo wapi?
Hapana, kwa maana alipotoka toka jana mpaka leo hajarejea na sijui yuko wapi.
Kama kuna chochote unatuficha kuhusu huyo, huenda hii kesi ya mauaji ikarudi kwako.
Mimi Muzalai, mimi Muzalai, ulinivunja moyo. Mimi Muzalai, mimi Muzalai, mimi Muzalai, pesa ikakupoteza. Mimi Muzalai, barua za madeni mezani na simu.